Marekani imeongeza zawadi yake kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kukamatwa kwa rais wa Venezuela, Nicolas Maduro, kutoka dola milioni 25 hadi dola milioni 50. Mwendesha mashtaka mkuu wa Marekani, Pam Bondi, amesema Maduro ana uhusiano wa moja kwa moja na mtandao mkubwa wa usafirishaji wa dawa za kulevya na kumtaja kama mmoja wa wauza dawa wakubwa zaidi duniani. Maduro anatuhumiwa kushirikiana na FARC ya Colombia kutumia cocaine kama silaha ya kuifurika Marekani. Bondi amedai DEA imenasa tani 30 za cocaine zinazohusishwa na Maduro na washirika wake, zikiwemo tani 7 zinazohusishwa naye binafsi. Anadaiwa kushirikiana na Tren de Aragua, genge la Venezuela lililotangazwa na utawala wa Trump kuwa kundi la kigaidi, na Sinaloa Cartel ya Mexico. Waziri wa mambo ya nje wa Venezuela, Yvan Gil, ameitaja zawadi hii mpya kama propaganda ya kisiasa ya huruma na jaribio la kukwepa habari mbaya kuhusu kashfa nyingine nchini Marekani. Maduro amepuuzia madai haya mara kwa mara, akisisitiza hana ushiriki wowote katika biashara ya dawa za kulevya. Maduro, kiongozi wa chama cha kisoshalisti cha Umoja, alirudi madarakani Januari mwaka huu baada ya uchaguzi uliochafuliwa na madai ya wizi kwa kura. Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya wameweka vikwazo dhidi ya serikali yake. Mwaka huu, Hugo Carvajal, mkuu wa zamani wa ujasusi wa kijeshi, alihukumiwa kwa makosa ya usafirishaji wa dawa za kulevya nchini Marekani baada ya kukamatwa Madrid na baadaye kuhusishwa na kutoa taarifa zinazoweza kumbebesha Maduro. Hatua hii ya Marekani kuongeza zawadi huenda inalenga kuongeza shinikizo la kimataifa dhidi ya Maduro, hasa baada ya ushindi wake tata kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Lakini wachambuzi wanasema uwezekano wa kumkamata akiwa Caracas bila msaada wa ndani ni mdogo sana.
Today, the Department of Justice and State Department are announcing a historic $50 million reward for information leading to the arrest of Nicolas Maduro. Maduro uses foreign terrorist organizations like TDA, Sinaloa, and Cartel of the Suns to bring deadly drugs and violence into our country. To date, the DEA has seized 30 tons of cocaine linked to Maduro and his associates, with nearly 7 tons linked to Maduro himself, which represents a primary source of income for the deadly cartels based in Venezuela and Mexico. Cocaine is often laced with fentanyl, resulting in the loss and destruction of countless American lives. The DOJ has seized over $700 million of Maduro-linked assets, including 2 private jets, 9 vehicles, and more. Yet Maduro's reign of terror continues. He is one of the largest narco traffickers in the world and a threat to our national security. Therefore, we've doubled his reward to $50 million. Under President Trump's leadership, Maduro will not escape justice and he will be held accountable for his despicable crimes. If you have any information to bring this criminal to justice, call 1-202-307-4228 or go online.